Nipe top shota, nipe top shota, nipe top shota. Wanasema Chudu Genje, Befaku Kogda, Teneko Manukwada, mumediblo Salasya. Mumediblo Salasya. Wanasema Salasya ametoka wala amefika Eastleigh, amekuja kuwasekeseke. Salasya siku zote tete. Wanasema hii barabara ni concern. Mheshimiwa, umejionea, si tumesikia. Wewe unajua tukikuwa Isiolo kule mheshimiwa, ulikuwa na wale jamaa wakikupiga risasi tano, wakasema ifai ongea na watu, lakini umesema hiyo haishtui. Wamesema hiyo ogopi, wewe lazima ugonje na ubanje na mbogi yako ya Eastleigh. Jueni kijana Gen Z, Gen Z, wewe ni smart Orere, wewe ni pigu yote. Wamesema wamefika Kidibo ni bahala. Eastleigh fire! Eastleigh fire! Nimediblo, nimediblo. Nataka nije nipatie moja nyingine kwa Salasya one time. One time. One time. Shikilia, shikilia DJ.
Haya, watu wa Eastleigh, nataka nichukue nafasi hii kwanza kusema asanteni sana kwa kukuja hapa. Mimi naitwa Salasya, Mheshimiwa mjumbe kule Mumias, na leo nimesema mara ya kwanza nifike hapa Eastleigh ili ya kwamba nijue watu wetu wanakaa namna gani, kwa sababu tumekuwa kwa hali ya kutembea Kenya yote, tulikuwa hadi kule Isiolo na nilikuwa nimesema nataka nifike mpaka kule anaitwa Mandera, Wajir, lakini nikasema mpaka lazima nikuje hapa. Mimi hii safari ya kutafuta mambo yetu ya urais, kulikuwa na kijana mmoja anatoka Mandera, nilikutana naye akaniambia, wewe uko na saa ya kuwa kiongozi wa Kenya. Sasa hiyo nilikuwa nafikiria ni mchezo, lakini baadaye nimekuja kuona kwamba tunaweza. Mimi nataka niwaambie ya kwamba sisi tunataka tukuwe kama nchi ya Burkina Faso ambayo kijana mdogo ambaye anajua anaitwa Traore ameweza kubadilisha sura ya Burkina Faso kwa sababu anaamini ya kwamba nchi inaweza kuwa independent on its own. Na sisi tunataka hapa Kenya ati mtu anasema mpaka afikishe miaka 50 ati ndiye akuwe rais. Sisi tumesema kwa sababu tumeona nchi yetu ya Kenya imeanza kugawanyika katika misingi ya kikabila, tukasema sasa mara hii tunaanza kutembea safari moja kama vijana, kwa sababu tumesema sisi vijana hatutambui makabila, tunataka tunatoka ndani, lakini tunatambua economy yetu ikuwa sawasawa, and that is what we want. We want our young people to be independent, to have jobs and opportunities, and that is what we want. Hatutaki kuona wasichana wetu wakienda kuteseka kule Saudia, wengine wanaenda kuteseka sijui wapi Lebanon kule, kwa sababu ya kwenda kufanya kazi ya umaid pale. We can have our own opportunities here in Kenya and move forward as a nation. Ndio sasa tumesema tunataka tukue kama kina Mwai Kibaki ambaye alikuwa na Vision 2030. Wakasema siku moja watatoka, lakini Kenya itazidi kwenda mbele. Na hiyo sasa pia tunataka tukuwe na agenda vision of 100 years from now, ili ya kwamba hata mtoto ambaye amezaliwa leo anajua atasoma na atapata kazi. Tunataka industries in Kenya. Wakati nilikuwa kule wanaita kule Thika, nikwambia Thika was the hub of industries in Kenya, but today ni magodown peke yake ambayo iko pale. Nikakuwa kule Limuru, nikawaambia kule Limuru kulikuwa na Bata, lakini ilikuwa inaemploy watu maelfu na maelfu, lakini leo ni watu 500 peke yake. Lakini ukiangalia hata waanzilishi wetu walikuja na kina vile inaitwa EPZ, and that is the trajectory ambayo tunataka tuwe pamoja. Mimi nataka niulize, wakati tunapokuja kuwa rais wa Kenya, hii uchafu ambayo mnaona hii, it will not happen under our leadership as young people of this nation, kwa sababu wanasema the future of a nation lies in the hands of young people and we are the young people of this nation. Ndio hiyo tumesema mara hii kama vijana hatutakaa kando watupande. Nyinyi watu wa Eastleigh, mnaamini ya kwamba tunaweza kuwa na president kama kijana? Wangapi wanaamini tuanze safari saa hii? Si ndio? Kwa sababu wale watu wanakutupanga tu, lakini misitu wanasema nyani ni wale wale, misitu ndio wanabadilisha, na hiyo ndio hatutaki sasa Kenya hii. Sasa mimi nitakuja, nitakuwa nafika kule Mandera, nitaenda kule Wajir, nitaenda kule kunaitwa Na Mungu awabariki.